Niambie kuna ishu gani? Mimi nianze hivi kwamba kuna ule msemo wa Waswahili wanasema mwewe la dua halimpati kuku, kuku amepatwa na mwewe dua. Dua alhamdulillah, tumuombee Shemtoi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ni kwamba we baba, mwanao Shemtoi kakwapuliwa kwapu kama vile mwewe anavyokwapua kuku. Kondo. Walongai we mbwanga, begi la dokumenti liko wapi? Sina uhakika, lakini kakwapuliwa kama alivyo na begi lake mgongoni. Mmeona sasa walimwengu, nimewaambia kwamba hii sio sehemu sahihi ya kupeleka hii taarifa. Hii taarifa ningetakiwa nikaripoti kituo cha polisi. Umeona huyu bwana, namwelekeza ananitolea macho. We bwana, usinitolee macho. Your favorite boy have been taken. Amechukuliwa kinyabumbu. Uzapya wa mtosi wa mtoza mwefunda wa mtozile kaja mgule kamtoza mwefunda amzubudula amshika vibaya. Nina hamu ya kumpasulia mtu mayai ya bundi. Nina hamu ya kumpasulia mtu mayai ya bundi. Nani kamchukua mtoto wangu? Mbona kama ananitisha mimi? Toba Maulana. Faza, mimi nilikuwa nimekaa na mwanao sehemu fulani hivi tunapiga stori, ananipa kongole za kuweza kuzichukua zile karatasi za hatimiliki kwa Bikachala na kubaki nazo mimi magetoni. Sasa katika harakati za kupeana kongole, ghafla nimesikia tu fyu. Yaani tu story mimi siwezi kusimulia, ila elewa tu ni kwamba fyu, waliyemchukua ni unknown people, hawajulikani. Na watu zangani waminye wanye mavi. Kumbe we bwana unawafahamu. Unawafahamu waliyemchukua mwanangu. Hao unknown people wanakaa wapi? Nionyeshe location. Huyu bwana Kiingereza sifuri. Sasa mzee wangu, si udownload application ya Teacher Zungu jifunze Kiingereza. Nenda Play Store. Mimi nikisema unknown people maana yake ni watu wasiojulikana. Aliyemchukua mimi mwenyewe sijamuona ni mtu gani. Nimesikia tu fya. Wewe elewa kitu kwamba ni fya fya. Nkondo. Jamani wakulu, kuna nkondo. Wakulu wade wa mtozile mwanangu wa mgwa kijabumbulo. Je, kama ni mayai ya bundi niwapasulie mangapi kwenye kishundu? Yasiyokuwa na idadi maalumu. Nawe tuliza kipwipwi huko. Siongei na wewe, naongea na mizimu. Anaongea na mizimu. Sasa mzee wangu, hizo imani za kishirikina zinachelewesha muda. Mizimu haitakusaidia chochote. Mimi nisikilize, mimi ninachokushauri. Nenda kituo cha polisi wai, karipoti hili tatizo, kwa sababu mwanao unavyokuwa unachelewa hivi atapata matatizo makubwa. Wanaweza wakamfyodoga wale mabwana, si watu wa kawaida. Unknown people is the people that is not easy. Nina ninjegele. We kimya. Mavi yako. Hebu rudia ile sentence yako kuhusu mizimu. Mizimu haina amani katika ulimwengu, maisha yako wewe. Sikiliza babu, mimi nimekwambia hivi, kutegemea mizimu ni kuchelewesha hili jambo, baadaye mwanao atafanyiwa matukio ya ajabu. Ni bora ukaripoti polisi wakusaidie kumsaka mwanao alipo. Kuanzia hapo umeongea utumbo usiokuwa na idadi. Umeongea utumbo sana bwana mdogo. Nashukuru kwa kuniletea hizi taarifa mapema. Lakini kuhusu ushauri wako wa kusema kwamba mizimu sijui, umeongea togwa. Umeongea togwa lililochacha. Haya, we chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Endelea kutegemea mizimu. Usikunigutila. Fatuma wewe. Amepigaje hapa? Mbona sijaelewa? Ametoweka. Miondoko ile ile ya Shemtoi. Au huyu mzee naye katekwa? Au huyu mzee ndiye aliyemteka Shemtoi? I don't know what happening here. We mjomba Nchumali. Tumbo tumbo. Tumbo tumbo. Haya ni maajabu ya dunia. Mi tu niende zangu nyumbani, nikale zangu magimbi na njegele. Karibu sana Kishoka, karibu ukae.
Asante sana Bikachala, lakini mimi sikai kwa sababu nina haraka kidogo. Nimekuja kukupa taarifa tu kwamba kazi uliotutuma tayari tushaikamilisha Na full document ambazo unazihitaji ulizosema tuzichukue kwa yule bwana mdogo zipo katika mikono yetu.
Umeona sasa Matonya, nilikwambiaje kwamba 100% nina uhakika dokumenti leo tunazipata. Hawa watu sio wa kawaida. Na niliwaambia waminye kweli kweli. Mmeminya kweli?
Ya kiasi chake, kwa sababu kuna muda fulani hivi alikuwa analeta mgomo kwamba document hawezi kutoa, anasema sijui document sio za kwako, ni za baba yake. Lakini kwa kweli amekutana na watu ambao ni sura mbaya, watu makatili, na isitoshe yule ndugu yetu mmoja ambaye ni alien, yule Apollo, kidogo akili zake hazijakamilika vizuri. Akitaka lake ametaka tu. Kwa hiyo alizitoa tu kiurahisi kabisa.
Aisee dada, mimi naona hao mabwana wanastahili kuongezwa pesa. Waongeze marupurupu ya kutosha. Si uliwaahidi utawapa milioni 2? Kama inawezekana wapige hata 4, wape milioni 4.
Kishoka, mmefanya kazi nzuri sana kwa kweli. Mnastahili pongezi. Mimi nawapongeza vikubwa. Na niliwaahidi kuwapa milioni 2 na nilishawapa milioni 1 kama kianzio. Sasa kwa kweli kutokana na kazi mnaoifanya na mmeifanya kwa wakati, yani mmetumia siku moja tu mmezipata document. Mimi nitawaongeza milioni zitakuwa 4 jumla. Kwa hiyo nimewapa 1, leo nitawakabidhi 3. Nahitaji hizo document.
Asante sana Bi Kachala kwa ongezeko hilo la pesa. Lakini makabidhiano ya pesa zilizobaki na dokumenti yatafanyika pale Salamanda Tower, ambako ndo mkuu Apollo kanituma nije nikwambie kama uko tayari kwa sasa hivi twende tukamalize biashara.
Mdogo wangu Matonya, twende tukachukue dokumenti zetu.
Eti kajuju kajuju mame kajuju.
Usiku ntoneka nina mwanangu kwa mgango.
Mame kajuju.
Usiku ntoneka nina mwanangu kwa mgongo.
Otate kajuju.
Usiku ntoneka nina mwanangu kwa mgongo.
Stella, mbona umekuja mapema? Kulikoni?
Nondo mganga wangu, kazi ulionipa ni ngumu sana kwa kweli. Nasakamwa na jamii pamoja na madaktari. Wameunda timu sasa hivi wananisaka mtaani. Siishi kwa amani.
Mbwi. Mbwi. Stella, hivi unadhani ningekupa masharti rahisi rahisi? Masharti lazima yawe magumu. Masharti ya kuwa tajiri yanapaswa yawe magumu kweli kweli. Mbwi. Mbwi. Mbwi.
Yanaelekea kunishinda kwa kweli. Jamii inanichukia.
Stella, umekula ng'ombe mzima, umebakisha mkia tu. Sehemu iliyobaki ni ndogo sana. Malizia. Mbwi. Mbwi. Kwani hujawahi kumsikia yule msanii anayesema kwamba pesa sio matako, kwamba kila mtu anazo? Mbwi, ndio maana zinahitaji ukakamavu na uvumilivu.
Kuwa mvumilivu binti, ngwe iliyobaki ni ndogo tu.
Mbwi, kwani amefikisha wangapi hadi sasa?
Amefikisha 6 mkulu. Wa kwanza ni Mzee Zumbe, wa pili Mzee Bakari Kiboga, wa tatu Mzee Kombo, wa nne Mzee Sengo, Dr. Sengo, wa tano Fuvu, wa sita ni Kipara, Mzee Kipara.
Bado kidogo sana. Mbwi. Nenda kamalizie hao wanne ukamilishe hesabu ya 10. Masharti yetu utakuwa umeyaweza. Mbwi. Na si wazee sana. Naona unadili na wazee kweli kweli. Anzia kuanzia miaka 45. Chota tu.
Mzigo wetu ndio huo hapo Bi Kachala. Unaweza kuufungua na kuuthaminisha, halafu baada ya hapo mambo mengine ndio yataendelea.
Kwa hiyo nifungue.
Ya, fungua tu, usiwe na wasiwasi, uthaminishe kwanza ndo wenyewe, lakini tuna imani hizo ndo dokumenti zenyewe, kwa sababu bwana mdogo hana karatasi nyingine zaidi ya hizo. Fungua.
Ko, mbona hii ni barua ya mapenzi?
Unasemaje?
Oh my God, hakuna hatimiliki hapa, hii ni barua ya mapenzi.